J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Naam, ni Julai 4, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Tukiona tetesi za usajili zinachukua nafasi kubwa sana katika magazeti ambayo niko nayo leo. Leo niko na gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Vichwa vya habari vya michezo tutavipata peji ya nyuma maarufu kama back page. Nini ambacho kimeandikwa leo kwenye burudani na michezo katika magazeti hayo? Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana on Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Mo Tiles Agent wanatupa udhamini mkubwa sana asubuhi ya leo. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport siku hii ya leo bwana, kichwa cha habari kikubwa kama unavyoliona hapo pembeni linasema kwamba msilete timu, msilete timu. Kwa nini msilete timu? Kurasa 14 una habari kamili, lakini tunaona hapo rekodi na vikosi mbalimbali vya Young Africans, Simba Sports Club na Azam FC. Nikusomee tu vikosi hapa. Kwa upande wa Young Africans bwana, imeongeza nguvu kikosini. Tunamwona Djigui Diarra akiwa ameongezewa mkataba kwa Siao, Shadrack Boka akiwa kama ingizo jipya, Dickson Job, Baka, Aucho, Pacome, Maxi, Dube, Aziz Ki, Clatous Chota Chama. Hiko ndio kikosi cha Young Africans. Lakini pia tunaona hapa pembeni benchi Miguel Gamondi akiwa kama kocha na baadhi ya wachezaji wengine wakiwepo hapa kama wakina Mudathir, tunaona wakina Gwede, tunaona wachezaji kama kina Jonathan Sowah, wao maingizo mapya wakiwa pia katika kikosi cha Young Africans. Upande wa Simba Sports Club tunamuona Ayub Lakredi, Kapombe, tunamuona Noma, tunamuona Malone, tunamuona Fasika, tunamuona Debora Mutale, tunamuona pia mchezaji kama Mukwala Ahoa, tunamuona pia Elia Mpanzu. Hao ndio wachezaji wa kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia upande wa Azam FC hapa kikosi ambacho kimeongezewa nguvu mpya, tunaona Mustafa Lusajo Msindo, tunamuona mchezaji kama Yaro Fentos akiwepo pia, Eva akiwepo, Tiese Zaidi, Blanco, Feitoto na Jibril Sila. Hiko ndio kikosi cha Azam FC ikiwa pia na maingizo mapya na rekodi mbalimbali zimeandikwa hapo, mifumo ambayo itatumika pia katika vikosi hivi. Pointi ya msingi, kamata nakala ya gazeti Mwanasport leo ujipatie undani wa habari hiyo na tathmini yao kiujumla kuhusu vilabu hivi vikubwa vitatu, Azam FC, Young Africans, Simba Sports Club. Japokuwa sijaona Coastal Union, hawa Coastal Union pia wao wanacheza michuano ya kimataifa shirikisho kule, wanawakilishwa vizuri sana Tanzania, Coastal Union na Simba Sports Club. Lakini kikosi chao sijakiona au tetesi sijawa kubwa sana kwa upande wao, tofauti na vilabu hivi vitatu Azam, Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Na bila shaka ndo amepewa matumaini makubwa sana katika michuano hiyo yote ambayo wanashiriki. Lakini pia tunaona barani Ulaya kule usajili kama kawaida, transfer zone, tukiona pia rekodi mbalimbali zikiwa zinaandikwa hapo za wachezaji ambao dirisha la usajili kule Ulaya linasemaje. Kamata nakala gazeti Mwanasports kwa leo jipatie undani wa habari hiyo. Tunaona Euro, Ureno na Ufaransa saa 4 usiku. Ureno na Ufaransa siku ya Ijumaa saa 4 usiku. Hadithi kali za zindiko ndani. Lakini pia tunaona pia hapa inasema kwamba Delight awasubiri Man United. Delight asubiri Man United. Kamata nakala ya gazeti Mwanasports siku ya leo. Upande mwingine tunaona Ibenge afichua mazito akiteta na Mwanasport akimtaja Aziz Ki Simba. Ibenge afichua mazito akiteta na Mwanasport amtaja Aziz Ki Simba. Exclusive. Kamata nakala ya gazeti Mwanasport kwa leo ujipatie undani wa habari hiyo. Na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye gazeti Mwanasport. Gazeti Nipashe, nini ambacho kimeandikwa siku ya leo ndani ya gazeti Nipashe? Nipashe linasema kwamba Chama thank you Simba, Chama thank you Simba. Tumeona baada ya Simba Sports Club kutompa thank you Chama jana, yeye amewapa thank you Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti pale kuwashukuru Simba, lakini akiwaaga rasmi. Maana ya thank you hii imekuwa ni neno maarufu sana wakati wa usajili, hiyo dirisha dogo au dirisha kubwa la usajili. Habari unaipata hapo ndani ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. Eto'o akaliwa kooni na Kamerun. Eto'o akaliwa kooni na Kamerun. Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku ya leo jipatie undani wa habari hiyo. Diarra Mustafa
wabakia Tanzania. Diarra Mustafa wabakia Tanzania. Tukiona jana golikipa Djigui Diarra na golikipa Mustafa wote wakibakishwa Tanzania, moja kati ya magolikipa bora kabisa kuwahi kutokea katika ligi yetu ya NBC Premier League au ligi kuu Tanzania bara. Hivyo ndivyo ambavyo linaandika leo gazeti Nipashe na vichwa vya habari vichache tukiwa tunatamatisha gazeti Nipashe siku ya leo. Kunako gazeti Habari Leo siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 4 Julai 2024, gazeti Habari Leo linasema kwamba kiungo Ivory Coast atua Simba. Kiungo Ivory Coast atua Simba. Ni kiungo gani? Wewe kamata nakala gazeti Habari Leo siku hii ya leo ujipatie undani wa habari hiyo. Kumngoa Feitoto Azam bilioni 13. Kumngoa Feitoto Azam bilioni 13, moja kati ya habari ambayo inachukua nafasi kubwa sana katika vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali na mitandao ya kijamii kiujumla. Diarra anogewa Yanga. Diarra anogewa Yanga. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku ya leo. Kwenye burudani kule tunaona kwenye filamu JB apongeza serikali kwa treni ya SGR. JB apongeza serikali kwa treni ya SGR, kurasa 21 una habari kamili. Makundi kombe la Kagame hadharani. Makundi kombe la Kagame hadharani, ukurasa wa 23 una habari kamili. Kamata nakala gazeti Habari Leo siku ya leo, jipatie undani wa habari hizo zote ambazo nimekupatia. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha magazeti siku ya leo tarehe 4 Julai 2024. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kupata exclusive mbalimbali, lakini pia kuweza kupata habari mbalimbali ambazo tunakuletea hapa kama sport info, wachambuzi, wadau wa soka, nini ambacho wanakuwa wanazungumza kwa siku husika. Basi mimi nimetamatisha hivyo siku hii ya leo, lakini pointi ya msingi pia tuna page zetu za Instagram kule, tufuatilie kupitia @officialjrmtita_unisex kwenye upande wa saluni, lakini pia @jrmtitatv kwa upande wa TV. Na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Mo Tiles Agent. Hawa ni wauzaji wa tiles kwa jumla na rejareja, ambapo wanauza pia vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, utapata pale gypsum board, utajipatia na vifaa vingine kama masinki ya aina yote kwa ajili ya kunawia mikono jikoni na pia kwa ajili ya vyooni. Wahi leo uweze kujipatia bidhaa bora kabisa kutoka pale Mo Tiles Agent kwa bei nafuu. Kwa tiles, wana tiles za aina zote za ukutani na za sakafuni, kama aina mbalimbali za tiles kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles na porcelain tiles kwa bei nafuu kabisa. Leo wahi katika ofisi yao ambayo inapatikana Vikindu Center pale, jirani kabisa na kwa Bosbosi, Vikindu Center, njia ya kuelekea kusini, nikimaanisha njia ya kuelekea Lindi, Mtwara, Masasi, ndio njia yenyewe ya kuelekea kusini kule. Na pia wana ofisi yao nyingine ambayo inapatikana Kigamboni, maeneo ya Chekechea, kona pale ya kuelekea Mbagala. Mo Tiles Agent kwenye Instagram wanapatikana kwa jina moja la @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.
The house of tiles.